Ni siku ya pili tangu utokee msiba wa aliyekuwa mume wa Irene Uwoya, Hamad Ndikumana, ambaye kwa taarifa ambazo tulizipata kutoka Rwanda ni kwamba huenda ugonjwa wa moyo ndio ukawa ni sababu ya ama chanzo cha kifo chake. Na jana video kadhaa zilionekana zikionyesha jinsi ambavyo mama yake Irene alivyoupokea msiba ule kwa huzuni, simanzi kubwa sana, kwa sababu amemuelezea kama alikuwa ni mkwe ambaye alimpenda, alimkubali, na kwamba licha ya yote ambayo alitokea, yeye aliendelea kuwa na mawasiliano naye kwa sababu alikuwa anampenda sana na alikuwa anamheshimu sana mamake huyo. Na yule mama akasema kwamba huenda Mungu ameamua kumchukua ili ampumzishe na maumivu ambayo ameyapata baada ya Irene kuwa ameolewa na Dogo Janja na vitu kama hivyo. Ni kitu ambacho mama yake amekisema kabisa kwamba huenda Ndikumana alikuwa na wakati mgumu sana kuweza kuchukua huo ukweli na hayo mambo mapya ambayo yametokea katika maisha ya Irene Uwoya. Lakini na sasa cameraman maarufu sana wa filamu za Bongo Faridi Uwezo ameweka video hii ambayo inaonyesha jinsi ambavyo Irene Uwoya alivyo na huzuni, anavolia, kifo hiki kilivyokuwa pigo kwake, achilia mbali kwamba walikuwa wamekwisha achana, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba yeye na Ndikumana waliweza kupata mtoto Krish ambaye bado ataendelea kuwa connect pamoja kama mtu na mzazi mwenzake, ingawa kwamba Ndikumana amekwisha fariki. Irene yupo na huzuni kubwa tangu jana, amekuwa ni mtu wa kulia. Kinachomuuma zaidi, ambacho naamini kwamba kitamuuma zaidi, ni kwamba baadhi ya mashabiki wanamtukana kupitia peji yake ya Instagram wakimwambia kwamba yeye ndio ambaye amesababisha pengine Ndikumana amefariki. Unajua hayo mambo na vitu kama hivyo, kwamba baada ya kuolewa na Dogo Janja na vile ambavyo alimfanyia nyuma, ambavyo Ndikumana amewahi kuviongea, pengine vimeharakisha zaidi kifo chake. Haya ni mambo ya Mungu, sidhani kama hicho kinaweza ikawa ni kitu ambacho tunaweza kuwa na uhakika nacho sana, na hivyo basi tuyaache ya Mungu ambayo ameyafanya yaendelee kuwa hivyo. Lakini ukweli ni kwamba Irene Uwoya ana huzuni kubwa kwa hiki ambacho kimetokea. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.